Tunakwenda swala la umeme. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunajua kuna changamoto ya kukatika katika umeme. Nataka niwaambie ndugu zangu, nuruninda tutabochagalusi kulomoto byalo mwana. Serikali imeleta bilioni 40 kujenga kituo cha kupozea pale Imalilo, na tulichelewa, walikuwa hawajafidia, na zaidi ya bilioni 1.2 wananchi mmelipwa, na baadhi ya wananchi walikosea toho typing hela. Serikali inarudia inakuja kulipa na mambo yaende barabara che. Hakuna mtu ambaye fedha yake itapungua. Kwenye barabara tulikuwa tunapata milioni 853. Serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, sasa tunazungumzia bilioni 6. Na kule makao makuu la Gangabilili tuna bilioni 4 kwa ajili ya kujenga lami Basheke Kudalama. Na hapa tutakuomba katibu mwenezi wa taifa, huu mji ni wa zamani sana. Wewe ni mjumbe wa halmashauri kuu, kwa sababu mamlaka yako tofauti. Takuomba jambo moja, ili kusudi kamji aka kawe kazuri, nologala minango funya kauli ya mambo aje sisa ili barabara ziende. Halafu tukija tumkumbuke Makonda alikuja hapa kwa lami kama Dr. Samia Suluhu Hassan alipopanda uwanja huu, tulimwambia maya bakima tumanile ni serikali ya CCM imeleta kwa kina mama alomashidanga bakima agwaya amala. Na mimi hapa Itilima nina wanawake kazi zao wanazifanya vizuri, injinia wa maji wa mkoa huu kazi zake zinakwenda vizuri, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mwanamama, ila tunamwambia tutasimama hivi, alafu tunamlinda, chama kinasonga mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi!